Tutaweka vizuri, sawa? Na hii ya kwako. Amina, amina. Huku nimeweka kisutu kizuri cha Bi nani anaye Atka. Kisutu chake hiki hapa. Akija akiolewa unanipigia simu. Mama Atka anaolewa, kisutu hichi ana vitu. Sawa? Amina, amina. Ah. Hali yako mama? Ujambo, marhaba, mnaitwaje? Nani? Tatu Saidi, unatokea wapi? Mkuranga. Pole. Unaonaje, tatizo limeisha? Mmetibiwa? Matibabu yalikuwa mazuri? Haya, zawadi yako. Haya. Haya, umepata tatizo mtoto wangapi? Wa kwanza. Unataka kuzaa tena? Unataka? Na vile umeshatibiwa, si ndio? Haya bwana. Hali yako? Marhaba. Unaitwa nani? Umetokea wapi? Mkuranga. Mtwara. Miaka mingapi? Hamisi. Wawili.
Eh, ndio.
Huyu watatu ndo kaleta shida. Lakini unaonaje?
Nimetibiwa vizuri. Na wanataka nitaleta kama inawezekana.
Tena tatizo nini? Okay.
Mm.
Haya, haya, zawadi yako.
Asante.
Haya, asante na wewe. Dada, mbona uko na ngoma? Unawapigia wenzio wacheze?
Kwa sababu ni shangwe kubwa nimekuona.
Unaitwa nani?
Naitwa Viones
Vionesi. Umetokea wapi?
Kigoma Kasulu.
Kigoma kule kwetu Kasulu.
Ndio, ndio, nimeuguza mtoto.
Umeshapona kabisa? Umeuguza mtoto?
Ndio.
Kwa hiyo uko tayari kurudi nyumbani?
Niko tayari.
Na ukirudi utaambia nini wenzio?
Nitawahadisia kule unatibiwa bure, unakula bure. Ndio.
Na kwamba wawahi mapema hospitali, tatizo lisitokee.
Sawa, ndio. Ndio.
Haya, ulakozi.
Aya, asante sana.
Haya, asante.
Huyu ndo mama wa yule mtoto, mama yule mtoto aliyelazwa pale kwa sababu ya shida ya kuzaliwa nayo, na alishafanyiwa operation huko nje kabisa, haikuwezekana.
Zawadi yako hiyo. Ndo mama wale mtoto.
Amerudi, hii ni operation ya pili.
Yule katoto kaliolazwa pale?
Ndio.
Okay.
Aya, asante.
Haya, hongera na pole.
Aya, asante sana mama yangu.
Haya, asante sana.
Aya.
Dada, ujambo?
Kazi.
Salama. Umekaa na kifaa chako.
Nimekaa na kifaa changu.
Hiki ni cha Kigogo.
Sio safi, nimekikuta hapa hapa.
Haya, unaitwa nani?
Naitwa Asewa Swaleh Abdalla.
Umetokea wapi?
Nimetokea Songea, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo.
Songea. Umefikaje hapa?
Nimefika hapa na huduma hii hapa, wakanipigia simu Dokta Chanangula akiwa nani hapa mkoani, na homa yangu nilikuwa na uvimbe. Nilipofika pale mkoani ndio wakanipa taarifa inabidi uende sehemu kama hiyo. Kwa hivyo nimekuja hapa, nashukuru. Nimeshapata matibabu, naendelea vizuri.
Sasa uko tayari kurudi nyumbani?
Siku zikifikia nitaruhusiwa, nitarudi.
Utarudi nyumbani.
Nimetangia nipate matibabu leo siku ya 7.
Haya. Haya. Zawadi yako hii hapa. Haya, asante. Asante mami. Dada, habari zako? Wote mmekaa na ngoma zenu? Aha. Marhaba, salama. Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Christina Faustine.
Umetokea wapi?
Nimetokea Rombo.
Rombo.
Ndio, ndio.
Kule Uchagani. Ulijuaje kuja hapa?
Niliumwa nikaletwa Muhimbili, nilikuwa na tatizo la uvimbe, nikafanyiwa operation, lakini bado kukawa na tatizo, ndio nikaagiziwa kuja hapa.
Ukaagizwa kuja hapa.
Ndio.
Sasa hivi tatizo limeisha?
Namshukuru Mungu, tatizo limeisha, nimepata huduma nzuri.
Limeisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya.
Asante sana.
Asante. Zawadi yako hii hapa. Asante, asante sana. Haya, asante.
Mheshimiwa, kidogo wamekuandalia wagonjwa hapa.
Haya. Hatukae kwa wagonjwa wengine pale.
Haya, pole dada.
Asante, Mungu akubariki mama.
Haya. Amina, amina.
Asanteni sana.
Amina. Haya.
Haya, asante.
Katoto unaitwa nani? Nani? Edna. Pole. Haya, pole. Haya, nakuwekea zawadi yako hapa. Haya, zawadi ya Edna iko wapi? Ah, mama yake ndio yule amepokea. Haya, tulishampa mama. Haya, pole. Utapoa.